Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, wapenzi wangu mnaonifuatilia katika chaneli yangu pendwa Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Ni mimi wenu Sheikh Muridi wa Kenya, namba zangu za simu ni 0792093375. Leo bwana, tumehudhuria sehemu hizi za makaburini kama unavyoona, na lengo na madhumuni ni kuja kuwadhuru ndugu zetu ambao wamekwisha kutangulia mbele za haki. Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'an anatueleza wa minhum man yaqulu rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wala taj'al fi qulubina ghillan lilladhina amanu rabbana innaka raufur rahim. Sawa? Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza wa minhum man yaqul, na kuna wale ambao wanasema rabbana ighfir lana, Mwenyezi Mungu tusamehe sisi, wali ikhwanina alladhina sabaquna bil iman, na wandugu zetu ambao wao wametangulia kwa imani. Sawa, ambao wametangulia mbele za haki ni hawa ndugu zetu ambao waliolala hapa. Wao pia walikuwa ni watu kama sisi, sawa. Vile vile walikuwa wanaishi kama sisi, na vile vile walikuwa wanaipenda dunia kama sisi. Lakini sasa fa innal mauta ya'ti baghtatan, mauti yanakuja kwa ughafula, na mauti yakija kwa ughafula manake hayakuambii kama mimi leo bana nakuja na kuchukua. Kwa hivyo cha muhimu ni kwamba mtu anatakiwa ajitayarishe matayarisho ya kutosha, sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallama alikuwa anasema ma ana wa dunya illa kadhilli istadhalla tahta shajar. Yani ni hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tutakuwa nimekosea kidogo katika matamshi, lakini Mtume anasema mimi kana katika hii dunia ni kana kwamba yani ni kama kivuli kilichokuwa kimeelea mti, sawa, alafu yani kivuli kile kikaondoka, na yani jua likaja kivuli pia kikaondoka. Kwa maana jiandae ya kwamba kuna siku ambayo na wewe pia utakuwa kama hawa ndugu zetu waliokaa hapa. Wewe usifikirie sana kuwaza mabaya, sawa? Usifikirie sana kuwaza maovu. Tena usijifanye wewe kuwa ni mutakabar, yani jeuri mpaka sasa ukasahau kupitiliza. Kama kuna siku Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akakuleta ukawa mwanandani, sawa? Lakini sasa ujeuri wa binadamu wote unaishia hapa, sawa? Na vile vile kiburi cha binadamu chote kinaishia hapa. Haijalishi ulikuwa una pesa kiasi gani. Kulikuwa na watu hapa walikuwa na pesa, wanamiliki pesa kuliko sisi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua roho zao na leo wako hapa. Sawa ndugu yangu. Kwa hivyo vile vile kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaipenda sana dunia, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukua roho zao, leo wako hapa. Na vile vile kulikuwa na watu ambao walikuwa na wanawake wazuri wenye kupendeza, leo Allah Subhanahu wa Ta'ala amewachukua wako hapa. Na kuna watu walikuwa na mabinti wazuri ambao wanatarajia kesho kesho kutwa wataolewa watafaidika, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala akachukua roho zao na leo wako hapa. Kwa hivyo lazima ndugu yangu, wakati unapokuwa unakimbilia dunia, fikiria vizuri, usijenge nyumba ya dunia ukaacha nyumba yako ya akhera. Na vile vile yasikushughulishe mali na watoto na vitu vingine vikakupumbaza wewe, sawa, mpaka ukawa unasahau kama kuna siku Allah ataichukua roho yako na utafika hapa, sawa. Watoto ambao unawapenda, sawa, kuna siku hawatakukumbuka ukishafika hapa. Wake ambao unawapenda unawashughulikia, kuna